Waalaikum salam.
Ah, mbona unafurahi?
Ah, ah.
Bana, mimi nakupigia simu mzee wangu. Kwanza kiukweli jana nimeangalia mahojiano yako pale.
Ndio,
Niko na kwenye press hapa na waandishi. Nimeangalia mahojiano yako jana mzee wangu.
ndio,
Nisiwe mnafiki.
ndio.
Mzee wangu umeanza kuchakaa. Yaani unazeeka kwa kasi kweli kweli. Mara ya mwisho nimekuacha mzee ulikuwa handsome. Sasa hivi mvi zimekuwa nyingi kweli kweli kichwani.
Ni kweli.
Ni kweli eh? Pole sana bwana. Sasa mimi kama mtoto wako mzee wangu sipendi unavyoteseka.
Ndio. Eh,
Leo Yanga hapa tumezindua tofali la ubingwa. Kila mwanachama Yanga alipie shilingi 24,000 kuwa mwanachama na ashiriki kwenye tofali lake la ubingwa.
eh,
Sasa kama mtoto nimejiongeza,
eh,
nimekulipia tofali ya pamoja. Nafikiri message isharudi kwako huko. Utaiangalia hapo.
eh,
Tofali hili ni mimi nimekulipia wewe mzee wangu. Ili sasa nikutoe huko ulipo ambako panakuzeesha uje huku kwenye raha mzee wangu.
eh.
Tofali la ubingwa nishalipa. Wewe tu niambie lini nije hapo na kadi yako ya wanachama nikupe na jezi. Ili mzee wangu saa urudi kwenye ujana, mama atakukimbia unajua kwa mchongo huu.
Mwanangu, nikwambie kitu,
Niambie mzee.
niko tayari kufa kuliko kuisaliti Simba.
Yaani upo tayari kufa kuliko kuja Yanga?
Kuisaliti Simba nikavaa jezi ya Yanga ni heri nife
Yaani upo tayari kufa kuliko kuwa Yanga?
kuliko kuwa Yanga.
Haya, basi mzee wangu kama ni hivyo ni vyema ukatuambia kabisa usia unaandika lini, kila mtu ajue anapata chake vipi.
Ndio.
Maana ninavyoona kwa hii miaka 10 ya mbele utoboi. Basi nimekulipia bana, tufanye kama umetuchangia tu Yanga.
Nitapambana mpaka tuhakikisha tutakuwa sawa tu.
Utapambana mpaka mtachukua ubingwa.
Ah, tutakuwa sawa.
Mtakuwa sawa. Hapa
Hatuwezi kuchukua ubingwa kwa uongozi ambao umekuwepo ambao mnaufahamu nje ndani.
tunaofahamu nje ndani uongozi. Au mimi nikushauri mzee, ili msikae msimu mingi bila kupata ubingwa.
Uongozi uliopo mnaujua eh, eh,
Kwa nini msitengeneze kama shindano kama Msimbazi Cup? Mkaalika timu yenu kubwa, timu ya wanawake na timu ya vijana, mkacheza pale. Anakuwa bingwa yoyote kutoka Simba, mnainua kombe. Mnaonaje ili wazo?
Hilo wazo watalifanya viongozi ambao wana vinasaba vya Yanga, lakini mimi nikiwa kama mpenzi wa Simba siwezi kushiriki kitu kama hicho.
Basi bwana mzee, mchana mwema, anaendelea kuteseka bwana.
Haya bwana.
Haya. Bwana, chuma kimegoma mzee Msumi. Chuma kimegoma. Nasema yeye bora afe. Na anateseka. Ah. Mimi babangu alikuwa handsome kabisa, mara ya mwisho naonana naye. Alikuwa ni handsome kijana mbichi tu. Lakini nimemtazama jana mzee wangu kiukweli, uongo dhambi. Mzee wangu ameanza kuzeeka kweli kweli. Nimemuonea huruma. Sasa kama mtoto ambaye nampenda mzazi wangu na sitaki mzazi wangu apate shida, nataka nimlipie tofali lake moja la ubingwa la Yanga hapa mbele yenu, na mkampelekee salamu kwamba mtoto wako kipenzi hataki kuona na hapendi unavyoteseka, ameshakulipia tofali la ubingwa. Ni yeye saa atoke pale Mwembe Yanga aje hapa Jangwani tumpe sakadi yake. Kama alishindwa kuniconvince mimi kuwa upande wake, mimi nafasi ninayo ya kumconvince. Na sitaki apate shida. Nataka nimlipie mzee wangu ada hapa hapa, na mkamwambie mtoto wako Ali Shaban Kamwe amekulipia tofali tayari, tofali lake mzee Kamwe lipo. Ni yeye sasa aje ashiriki. Nianze hapa, lipa bili, namba ya siri nimeingiza. Umeona ile message umelipa Young Africans, hiyo hiyo namba hiyo hapo. Sasa nampigia. Unajua kiukweli tukiwa wa kweli, baba anauma jamani. Baba ateseke kutafuta hela tukiwa wadogo na aje ateseke na timu ukubwani, sio jambo zuri. Baba yangu ananiuma kweli kweli, sio kama nafurahia pale nampost, lakini ananiumiza. Mzee wangu anazeeka, simu inaita hapa. Mvi haziwezi kuwa vile kijana handsome kabisa anaanza kuzeeshwa. Mzee Shaban Kamwe, salamu alaykum. Kumtambulisha. Sababu tukimtambulisha sasa ataanza kupokea pressure nyingi. Unajua hata mama agent ala ni madalali. Mawakala mnawajua. Yule mwalimu wa mpira wa miguu ukishamtambulisha kupokea simu za mawakala, bwana mchezaji wangu tushafanya kazi wote sijui wapi, mchukue mwanangu, kuna player nao namba ya mwalimu, ataanza kumtumia message.
Lakini pia ataanza kufanya interview nyingi, atapoteza focus. Kwa hiyo kamati tendaji ikaniambia huyu kocha asitambulishwe kwanza, tumwache apitie kipindi, na yupo Tanzania. Sasa mkaanza kuzunguka nyumba kwa nyumba kumtafuta, yuko hapa. Tumempa muda apitie ripoti zote, alafu yeye sasa, kwa sababu ndio ana jahazi la Yanga msimu ujao, atangaze ripoti na area to improve kwanza kwenye timu, watu gani ameona hapa mwalimu alikuwa nao na mashaka na yeye. Kwa mfumo, ujue mwalimu aliondoka anaweza akasema ALLY Kamwe hafai, ila mimi mwalimu mpya nilikuja nipata muda wa kumwangalia ALLY Kamwe kwa mfumo na uhitaji, naona ALLY Kamwe anafaa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mwalimu wetu sasa hivi anafanyia tathmini hiyo ripoti. Baada ya hapo sasa ndio balaa linaanza kufanyika. Kwa mfano yako baadhi ya maeneo amefanya ripoti yake, ametuambia nafikiri kweli ripoti za walimu wote hawa tuboreshe eneo fulani. Mimi labda nasema mimi kwa uzoefu wangu nampendekeza mchezaji fulani, lakini pia anawapa na nyie nafasi, kama mnaweza kupata quality ya aina hii leteni mezani tu propose, tuangalie anaweza kufit kwenye mahitaji yangu. Na ipo duniani kote, duniani kote, sio kama mwalimu peke yake, ni timu chache ambazo mwalimu anaweza kwenda kuchukua mchezaji mwenyewe akamleta. Lakini sometimes kuna panel ambayo mwalimu anasema, watu wana discuss, wanaangalia quality zilizokuwa sokoni, alafu analeta kwenye timu. Kwa hiyo sisi tupo kwenye hiyo phase sasa hivi ya kuboresha timu baada ya ripoti kupitiwa na mwalimu. Baada ya hapo, kwa sababu sisi tutaripoti kambini mwisho wa mwezi huu wa saba, ile wiki ya mwisho ya mwezi wa saba ndio timu itaanza kurudi kambini. Maana yake kuelekea huko tutakuwa tumeshamtambulisha mwalimu, tutakuwa tumeshakamilisha baadhi ya sajili tunazozifanya, tutakuwa tumeshatambulisha tunakwenda wapi kwenye pre-season. Maana tunaanza pre-season early kwenye mwezi wa 8. Timu ikirejea pale kuna mambo ya check up kidogo na nini na nini basi. Lakini baada ya pale tunaanza sasa kambi yetu ya maandalizi. Kwa hiyo tunaamini kipindi hiki ambacho mwalimu anafanya tathmini ndio kipindi na sisi wanachama tumsaidie mwalimu na viongozi kwa kununua haya matofali ambayo nataka tuuze matofali milioni 1. Ukishalipia haya mwalimu ndio akatoa mfano. Mwalimu kama anasema leteni mchezaji fulani, uongozi una uwezo wa kumfuata mchezaji huyu hata kama mkataba anao, tukaenda kuvunja mkataba akaja kucheza Yanga msimu ujao. Kwa hiyo malengo na ndio phase ambayo tuko nao sasa hivi. Swali la mwisho kama lipo. Bado yako mengi. Mimi anisikiliza huko, kuna kampuni nataka kulipia matofali mengi, tafadhali fanya hivyo. Usiwe mnyonge, hata kama wewe una uwezo wa matofali matano, sio mbaya, ni Yanga yako unalipia. Unalipia Yanga yako. Lipa tofali lako moja uwe mwanachama, afu lipia matofali mengine 10. Waambie nakwenda kujenga nyumba yangu ikamilike mapema. Pengine ndani ya mwezi wa saba huu huu ukashangaa tumeshakamilisha matofali milioni 1. Inawezekana tukiweka jitihada na dhamira ya dhati ya kuisimamisha Yanga bora ya msimu unaofuatia.